Wa kilimo kutoka mikoa ya ukanda wa kusini ukiwemo mkoa wa Njombe, Iringa na Ruvuma wametakiwa kuendelea kuhamasisha uzalishaji wa chakula ili kufikia malengo ya taifa yaliyowekwa. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wakati akizungumza na wadau wa kilimo kutoka sekta binafsi, taasisi za umma na viongozi wa serikali, ambapo amesema hatua hiyo itaweza kufanya Tanzania kuweza kuzisaidia nchi nyingine za Afrika hadi kufikia mwaka 2023.
Natamani nchi hii iishe bara la Afrika. SAGCOT ni key stakeholder kwenye kilimo. SAGCOT anadili na tija. SAGCOT anataka kilimo kimtoe mtu kwenye umaskini. SAGCOT anataka kilimo kiprotect mazingira. SAGCOT angetamani kuona kuna usalama wa chakula. Sasa katikati hapa SAGCOT tayari mtendaji mkuu wa SAGCOT yuko kwenye jukwaa lile la Mheshimiwa Rais. Sasa lazima mtake advantage. Rais sasa isije kama mganga ajigange.
Maria Ijumba kutoka SAGCOT amesema mkutano huo una lengo la kupitia malengo ya utekelezaji wa majukumu kati ya sekta ya umma na sekta binafsi yaliyofikiwa mwaka 2022 chini ya usimamizi wa SAGCOT na kusaini makubaliano mengine ya mwaka 2023.
La kuweka malengo pamoja na kureview kila mwaka limeleta mageuzi makubwa sana. Tulipromise kwamba by 2030 tutafikia $3.5 billion mobilized in public and private investment.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakiwemo wakulima na mashirika binafsi wameeleza matatizo yanayowakumba katika sekta ya kilimo.
Kwenye changamoto ya raw materials za kuzalisha vyakula kuna matumizi ya soya, soya cake. Kwa tunaagiza kiasi kikubwa cha soya cake ambayo iko processed kutoka nchi jirani Zambia na Malawi. Kwa nini? Kwa sababu processing ya soya kwenye ile level ya tunaita nini, SES, solvent extracted, ambayo inakuwa na kiasi kidogo sana cha mafuta. Kwa Tanzania bado uzalishaji uko chini.
Kifungashio ambacho sasa hivi tunacho sokoni, kile kifungashio ukipima ni kilo 85 kikishonwa na ile dodo, lakini unakamatwa njiani anakuambia umezidisha, lakini ni kilo 85. Sasa mimi pendekezo langu, toeni kile kifungashio ambacho unajua hiki ni kilo 100 net, mtu asikamatwe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.